Kisumu kunradhi, na mwenzangu Rashid Ronald yuko kule kwa njia ya simu, atakuwa anatupasha unayoyashuhudia katika runinga yako. Rashid, iwapo unanipata, hebu tueleze, tumeshuhudia vurumai pale, maafisa wa usalama wakiwafurusha wale waandamanaji, kulikoni hadi sasa?
Asante sana kaka Lofty, kama unavyoona siwezi nikasimama mbele ya kamera kwa sababu ya mikimbio hapa na pale. Kwa sasa hivi tuko kwenye mzunguko wa Kondele roundabout. Kumbuka hapo ndipo walikuwa wameandamana wakafikia, halafu wakaanza kurusha mawe kwa kituo cha polisi, halafu polisi wakaingilia kati. Sasa wamewatawanya wote, wamekimbia. Kwa sasa hivi polisi wanaingia kwenye yale mabanda mahali waandamanaji wamekimbilia ili kuweza kuwafurusha. Unasikia milio ya vitoa machozi hapa na pale, nafikiri picha zinaonekana kwenye runinga. Ni kwamba sasa ni ile mikimbio, polisi wanaingia kwa zile nyumba, yale mabanda, yale maduka ambayo yamezunguka kwenye mzunguko huu wa Kondele ili kuweza kuwafurusha hao waandamanaji wao, na wao wanawarushia polisi mawe. Kwa hivyo ni hapa ni pilka pilka za kufukuzana hapa na pale. Kaka Lofty, awali waliandamana kwa amani wakiongozwa na gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o hadi katika afisi za IEBC hapa Kisumu, wakawasilisha ombi lao, halafu walipokuwa wakarudi mzunguko huu wa Kondele. Lakini wakati kina Profesa Anyang' Nyong'o na naibu wake wakiendelea kuwahutubia, kuna baadhi ya waandamanaji walianza kurusha mawe kwenye kituo cha polisi ambacho kiko tu hapa karibu mita chache tu, alafu polisi ikabidi wajitokeze. Sasa wale maafisa wa GSU wale unaokumbuka na wakumbuka wamefika hapa na sasa wanapambana kabisa na hawa waandamanaji vijana, mawe vitoa machozi, mawe vitoa machozi, lakini risasi hazijapigwa hapa. Hiyo hivyo ni sauti za vitoa machozi, kaka Lofty.
Na Rashid, inaonekana hii imegeuka kuwa operesheni ya nyumba hadi nyumba. Mbali na mawe, je, ni kichochezi kipi kimewafanya hawa maafisa wa GSU kujitokeza? Nimeona nyuma yao kuna watu wanapita na shughuli zao, wanakwenda tu wanavyokwenda. Ni nini haswa wanawalenga hawa waandamanaji namna hii?
Nafikiri kilichosababisha ni yale mawe tu. Wajua waandamanaji hapa Kisumu waliposema kwamba no tear gas, no whatever, lazima kuwe na tear gas, lazima kuwe na vitoa machozi ndipo waone kwamba kweli wameandamana, ndipo waone kwamba ujumbe wao umefika. Kwa hivyo nikiingia, walikuwa wakitafuta kwamba polisi waingilie kati sasa ndio waanze kufukuzana. Ndio sababu, ndio kiini hasa Lofty kilisababisha. Lakini kwa sasa hivi naona tu wengine wamebaki hapa barabarani, naona magari mengine yanazidi kuingia polisi na wengine wako kule ndani kwenye vibanda ambapo hata sisi wenyewe hatuwezi tukaingia, Lofty.
Naam, asante. Namuona mpiga picha anazinasa vizuri kabisa. Nimemwona kijana pale na kibuyu cha mawe katika shughuli anayoielewa labda vyema yeye mwenyewe. Asante sana Rashid, tutakuja kwako zaidi utupashe yanayoendelea, manake tunashuhudia pale mshike mshike, tukiona pale maafisa wa GSU wamemwagika kabisa kuhakikisha kwamba pengine hali ya usalama inarejea na kudumishwa katika eneo lile la Kisumu. Shukran sana mtazamaji, ni picha za moja kwa moja kutoka Kisumu kuliko na maandamano ya NASA. Tutarudi baadaye.